And also we are thinking about his resurrection.
Nominated Senator Karen Nyamu has called on Gikomba traders to cooperate with government efforts to rebuild the market. Speaking in Utawala, Nyamu cited frequent fires as justification for modernizing the market to ensure a safer trading environment. She also urged the opposition to avoid politicizing the issue and instead engage constructively with the government.
Kuna wale watu wanapenda kucriticize government kila saa. Juzi umeona watu wa Gikomba, viongozi wenyewe walikuwa State House, wakakuwa na meeting na ilikuwa mpaka kwa media, hata ukienda kwa page ya president utaona. Waka request president, wanataka soko mpya. President akasema kwa sababu wanajenga masoko place zingine, mbona asijenge Gikomba? Gikomba imeshinda ikichomeka, kila siku kuna fire. Hiyo mahali inataka kugrabiwa. Sasa tukiweka hapo soko permanent, kutakuwa na moto Gikomba tena? Story ya moto si imeisha? Si development ni growth? Tusikae the same miaka yote. Nakwambia by December mutaona ile kitu itakuwa hapo Gikomba, na wala watu watalalamika, watasikia aibu sana, kwa sababu wananchi watawachanuka, watajua nyinyi ndio mnatupoteza. Hatuwezi kaa the same forever, we need to grow. Na hatuwezi sema tunaenda Singapore na machochoro, watu wetu wanauza kwa machochoro, kwa matope. Na wale wote walikuwa wadhi wa Gikomba, kwa sababu wanajulikana, wapewe first priority kuingia kwa hizo stalls. Tuta make sure mwenye alikuwa anafanya biashara Gikomba ndio anaingia kwa soko.